Ya Seneti inayosimamia hesabu za fedha za umma ni mojawapo ya chanzo cha kushuka kwa mapato ya kaunti. Wakifika mbele ya kamati hiyo hii leo, tume ya kutathmini migao ya fedha inataka mfumo huo kubadilishwa. Mevin Getembe na mengi zaidi.
Ilikuwa vuta ni kuvute kati ya baraza la magavana na tume ya kutathmini migao ya fedha, wote wakifika mbele ya kamati ya seneti inayosimamia hesabu za fedha za umma, wakitofautiana na kukosa kuafikiana kuhusu mfumo unaotumika kukusanya ushuru mashinani. Mfumo huu kulingana na kamati hii ni chanzo kikuu cha kushuka kwa mapato ya kaunti, kwani mapato ya kaunti nchini yamepungua kwa asilimia 25 na huenda yakapungua zaidi iwapo mfumo mpya hautazinduliwa.
Some of the counties having a system, whichever system, the vendors usually charge them an amount, and there are counties whereby they lose 25% of this revenue that is being collected, all the way from 5% to 25%. So if we are able to do the integrated, the ICRMS, then it will be able to resolve all these issues, and then we are able to engage all the stakeholders that are involved, and then we'll be able to improve the revenue collection of the county governments. Thank you.
Kufuatia pendekezo la hazina ya kitaifa kutaka kubatilisha mfumo huo chini ya sheria ya usimamizi wa fedha za umma wa mwaka 2012, baraza la magavana lilipinga vikali sheria hiyo ikidai kuwa sheria hiyo ingelemaza ugatuzi.
We know the fears that maybe COG may have in terms of somebody getting into the county and controlling the systems, but I think it is misplaced because they will still have autonomy in terms of revenue utilization. Money will be collected, but when it comes to appropriation, it is still the county that will appropriate every penny. No.
Kulingana na seneti wa kaunti ya Mombasa Faki Mohamed, ambaye ni mwanachama wa kamati hiyo, kukosa kwa ushirikiano kati ya tume ya kutathmini migao ya fedha na hazina ya kitaifa imechangia pakubwa kufeli kwa mfumo huu, wakitwika mzigo huo mwananchi wa kawaida ambaye anahisi kuwa hata baada ya kulipa ushuru bado apokei huduma inavyofaa. Msimamo huu ukiungwa mkono na mwenyekiti wa kamati hiyo anayedai kuwa mfumo huu unaendeleza ufisadi katika makaunti.
There is a lot that is, you've noted, that is out there that is not really being collected, or if it's collected, then it leaks. And then we don't achieve, then we continue, devolution keeps on weakening.
But how that revenue is collected. And in my opinion, Treasury and maybe KRA, they have the requisite expertise and experience to determine which may be, to advise the county government which will be the best system that they might have in the collection of their revenue. Okay. So I'm saying that the consultation, they have to consult Treasury and KRA, it should be mandatory because
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.